Raia wa Ethiopia wanasubiri matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumatatu katika nchi hiyo ya Pembe ya Afrika inayoshuhudia mzozo na ukame katika jimbo la kaskazini la Tigray, uchaguzi ambao Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema utadhihirisha ukomavu wa demokrasia nchini humo. Uchaguzi huu ni kama kipimo cha demokrasia katika nchi ya pili kwa idadi kubwa ya watu barani Afrika inayoongozwa na Waziri Mkuu Ahmed, ambaye wadadisi wa siasa wanaona kwamba chama chake cha Prosperity Party kilichokuwa na wagombea wengi kinatarajiwa kuibuka mshindi. Vituo vya kupigia kura vilifungwa saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki, na kinachoendelea kwa sasa ni shughuli ya kuhesabu kura, na matokeo yanatarajiwa kutangazwa na tume ya uchaguzi baada ya siku kadhaa. Hata hivyo, wakaaji wa jimbo lenye mzozo la Tigray na maeneo yenye changamoto za usalama hawakupiga kura, na sasa watawachagua wawakilishi wao tarehe 6 mwezi Septemba. Vyama vya upinzani vilivyoshiriki katika uchaguzi huu kikiongozwa na kile cha Ethiopian Citizens for Social Justice vimedai kuwepo kwa udanganyifu kupitia kwa mawakala wao kutishwa na kuhitilafiwa kwa masanduku ya kuhifadhi kura. Wapiga kura milioni 38 walishiriki katika uchaguzi huo kuwachagua wabunge kati ya wagombeaji zaidi ya 9,000 waliowania katika majimbo mbalimbali. Kwingineko, kesi aliyekuwa rais wa Ufaransa NicolasSarkozy inakamilika Jumanne tarehe 22 Juni mwaka 2021 jijini Paris baada ya mwezi mmoja ambao mahakama ilitakiwa kuamua ikiwa alivunja sheria za ufadhili wa kampeni katika jaribio lake lililoshindwa la kutaka kuchaguliwa tena mwaka 2012. Uamuzi unatarajiwa kutolewa katika tarehe itakayotangazwa baadaye. Waendesha mashtaka wanaomba apewe kifungo cha miezi 6 jela pamoja na kifungo cha miezi 6 kilichoahirishwa na faini ya dola 4468. Sarkozy mwenye umri wa miaka 66 ambaye alikuwa rais wa Ufaransa kuanzia mwaka 2007 hadi 2012 anakanusha kufanya kosa lolote. Anatuhumiwa kutumia karibu mara mbili zaidi ya kiasi cha juu kinachoruhusiwa kisheria cha dola milioni 27.5 katika jaribio lake la kuchaguliwa tena ambalo alishindwa na msosholisti Francois Hollande. Kesi inakuja baada ya Sarkozy kupatikana na hatia mnamo Machi mosi ya rushwa na ushawishi wa kuingilia kesi nyingine. Alikata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.